5-0. Dokia anatabasamu kweli kweli, furaha kama yote.
Mpaka nimesahau kana furaha. Najisikia kawaida tu.
Hongera sana.
Thank you.
Matokeo ambayo mmeyapata leo, mabao matano mnayazungumzia.
Ni ushindi, tuko vizuri. Unafikiri tunazungumzia nini zaidi ya ushindi? Just to be happy. We are so happy. Yes.
Mabao matano.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Jiachie. 1, 2, 3, 4, 5. Jishaue. 1, 2, 3, 4, 5. Jiamini.
Mashabiki wa upande wa pili, watani zenu wanazungumzia kwamba Yanga amecheza na timu ambayo ni dhaifu sana, timu ambayo inatokea kwenye nchi ambayo hawana historia nzuri kwenye soka la Afrika.
5 na 1.
Hiyo mnaizungumzia?
Kwanza wao kama wao wasijifanye kwamba wasijishaue kama wanajua sana about football. Kwa sababu kama ni wanatoka kwenye nchi ambayo ina vita au sio nini nini dhaifu, wasingewekwa basi kwenye haya mashindano, kwenye competition, right? Na pia vile vile wao wanasema kwamba tumecheza na dhaifu. Mbona sasa na wao pia ni dhaifu basi? Tunachezaga na tunawapiga mabao hapa hapa, siku nyingine hapa hapa kwa Mkapa hapa hapa wanaita rupaso, si ndio?
Yeah.
Hapa hapa tunawagongaga hapa hapa. Kwa hiyo sasa sijui nani dhaifu pia. Kwa sababu wao wanawasema wenzao. Lakini na sisi tukiwacheza hao, afu Mayele huyo anawapiga bao.
Huyo huyo
Huyo huyo huyo huyo huyo huyo Mayele huyo huyo. Si ni ndio?
wanakuambia hatua inayofuata Yanga atapigwa nje ndani, kwa sababu kashamalizana huyu, anaenda kukutana na wakubwa wenzake huko.
Ni mganga wao ndo amewaambia hivyo au bongo wao Loganda maziwa ya mtindi ndo anawaambia hivyo? Yeye nani anasema hivyo? Who says so? Just I wanna know who says so. Kwamba eti tunaenda kupambana huko tunashinda, tutaenda kushindwa. Kimtazamo wao, unajua wao wamezaliwa kushindwa, lakini huwezi kutuambia sisi kwamba Yanga sisi tumezaliwa kushindwa. Sisi tumezaliwa kushinda. Kwa hiyo watarejea.
Fiston Mayele mechi ya pili anatupia mabao 6, hat-trick 2, ya kwanza mechi ya kwanza, ya pili mechi ya leo.
Yes. This time wanaenda kuchukua ile shoes ile, the gold one. Mayele anaenda kuchukua.
Mayele
The best ever in this country. Hata kuna nimeona kuna ujinga mmoja, message moja tu wamewa point point wamesema eti hawa nchi za kwao wachezi timu kubwa. Sasa wakawachukua wao wanaocheza timu kubwa za kwao, afu wawape ushindi wao. Sisi hawa wao wanaosema kwamba wanacheza timu ndogo ndio wanatupea ushindi sisi, ambao wao wanajiona wakubwa mare, lakini sisi ndio wapiga bao kwa kupitia hao ambao nchi ya kwao wanavyosema wao kwamba wacheze kwenye timu kubwa. Yeah. This is club bingwa bwana.
eti Mayele anafunga sana lakini haitwi timu ya taifa ya Kongo.
Eti yeah, inakuhusu. Yani it doesn't matter. Awe anaitwa timu ya taifa, au anaitwa timu ya uchochoroni, lakini sisi anatupelekea, anatuletea ushindi. We are happy. Yani nini wanasema? Ngoma si yao mijani mpaka kichwani, na wahusu nini? Si ndio? Wao sio baba mwali wala sio mama mwali, wanahusu nini? Awe anacheza timu ndogo kiduchu, awe anacheza timu ya kwa mstreet, si kwa mtaa. It doesn't matter.
Kwani Yanga ni timu ndogo?
As we are happy. As we are happy.
Kwani Yanga ni ndogo? Yanga na Simba, Yanga ni
Wao unaonaje kwanza? Anakuuliza wewe kwanza. Kwa sababu kama unauliza swali kama hilo lazima ujue nani mkubwa. Wao unasemaje?
mimi nawachia mashabiki.
Nani bingwa?
Mimi naachia Yanga.
Nani bingwa? Na sasa kwani unaniuliza maswali ya kitoto mare? Una lengine?
Doki Aziz Ki mechi ya pili anatupia.
Matano.
Watu walikuwa wanamuona kama Aziz Ki inakuwaje bwana. Wengine walikuwa kusema kwamba bora mzungu bwana. Huyu Aziz Ki mbona tu
No. Kwa kweli leo round ya kwanza kwa mtazamo hata wa kawaida mimi huwa siaminigi mazingaumbwe. Lakini it was like ile goli, kuna yule jamaa yule mtolu yule ngongoti wao kabisa. Alifika pale alikuwa amemwaga vikorokoro vyao pale. Mimi huwa siaminigi vitu, lakini leo nimeamini. Kwa sababu ile goli tulipambana magoli 12 pale tumekosa. Ya wazi kabisa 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 kabisa. Lakini raundi ya pili sikaona jamaa akapiga, Azizi akatupia, Mayele akajaza kabisa. So we are so happy.
hivi kwa Yanga hii
Nani kama Mayele? Nani kama Aziz Ki? Alafu hapo sasa bado hatujaingiza kiberenge. Kilichozuiliwa sasa hivi kimeruhusiwa. Na hapo washukuru sana God kwamba leo Morrison alikuwa hayupo. Ile mipira mbalimbali ile ya pembeni pembeni. Morrison angetupia sana.
angetupia sana.
Sana mare. Yaani hao leo walitakiwa waondoke na goli 15. Unajua kuna kipindi tumewafunga sasa hata mpaka mimi yani najisikia vibaya. Yes. Yaani nausikia huruma, najisikia vibaya kabisa kabisa. Yeah. Kwa hiyo so we are happy. Sisi ni Yanga, Yanga tuna pesa, Yanga tuna wachezaji, mashabiki ndo sisi. Yaani tunaipenda Yanga kivyovyote vile. Nani anatutisha?
Nchi ya kwetu.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye Doki yani ukimwangalia unasema yes, huyu mchezaji mimi ananikosha kweli kweli. Mchezaji gani?
Kwa kweli
Najua wapo wengi timu nzima, lakini kuna mmoja ambaye ukimwangalia Doki unasema da, huyu mchezaji ananivutia sana anavyocheza uchezaji wake wa.
watu wanajuaga tu mimi ni kipenzi cha Morrison. Nampendaga Morrison. Kwa sababu yani sitaki kunini. Ukitoka Morrison namkubali Mayele. Hata akichezaga nani Nondo pia Mwamnyeto. Sometimes I feel proud kwamba tunaye Mtanzania. Unajua kwa sababu wao wengine wote ni wanakutoka another countries huko. Lakini sometimes I feel proud kumuona Faisal, na feel proud pia kumuona Mwamnyeto the way wanavo nini, lakini kwa kweli Morrison.
Kipindi umemtaja Morrison, mchezaji ambaye unamkubali, lakini kulikuwa kuna tetesi zinasemekana kwamba kati yako na Morrison kuna mahusiano ya kimapenzi ndani. Hizo ni story ambazo ziliendelea sana mwaka juzi. Mtu dokezee kidogo hapa.
Huyo mtu atakuwa taira wa mwisho. Yaani katika skendo ambayo mimi sinaga nani mahusiano na wachezaji ni mimi, sinaga hiyo kitu. Sijui kuisemea kesho yangu, lakini hapana. Kwa sababu kama ingekuwa mpenzi wangu, mpenzi wako unajionyesha vile.
Lakini uliipata hiyo story.
Yaani ni kwamba sio tu Morrison, mimi hata nikiongozana na wewe siku mbili siku tatu, watasema wewe unanikula mimi.
Lakini mshikaji wako sana Morrison.
Hiyo ni yani ni mshikaji zaidi ya mshikaji, yani is my best friend. Kwa sababu kipindi kile anapitia wakati mgumu, Yanga wote yani hawamtaki, wamembwaga, yani unajua Morrison alikuwa akipita hivi mashabiki wa Yanga wanamfanya hivi mpaka mimi nagombana nao, lakini alibaki na mimi. Yani mimi nilisema it doesn't matter kwa sababu unamjua huyu ni kijana ametoka kwenye familia ya Kiafrika. Unajua familia ya Kiafrika unaweza kukuta katika 10 mmoja amebarikiwa kupata pesa, amepata kipato. So amekuja huko, amekuja kutafuta, si ndio? Sasa nyie mnaposema sijui kwamba Yanga kwa nini kaondoka Yanga? Haipendezi. Yule anatafuta pesa, anatafuta maisha. Yale ni maisha yake. Kaenda kule kwa sababu ya career yake. Amepewa labda pesa nyingi, ameenda kufanya job kwa ajili ya familia yake. So kwa nini nyie mnajali? Kwani amekuja kuuza sura hapa? So mimi nilimuelewa alichokuwa ananiambia, nimetoka from very far, I'm here, I'm looking for money. Kama Simba wamezidi kiwango, mimi wache niende. Lakini aliniambia kutoka kwenye moyo wangu naipenda sana Yanga.
Sawa.
So
Doki, kwa Yanga hii jinsi unavyoitazama mpaka leo hii kwenye mchezo mechi 41 kwenye ligi haijapoteza, michuano ya kimataifa imeanza bila hata kuruhusu goli lolote. Unadhani kwa sasa Yanga ni mpinzani wa nani?
hakuna hana mpinzani. Kwa sababu yeye kama umeshasema tumefanyaje?
Umecheza mechi 41 kwenye ligi bila kupoteza.
Bila kupoteza, si ndio? Kwa hiyo hakuna mpinzani, hakuna kama Yanga. Sisi ni Yanga, tutabaki kuwa Yanga. We are bigger.
Kuna comment nilikuwa napita baada ya matokeo ya goli 5, watu wanasema wamekutana mabingwa, lakini hawa mabingwa wa Sudan ni kama vile Madenge FC huku kwetu.
Okay, na wao tuliwafunga hapa nani hawa 2-2 hapa. Wao kama Mangongote FC.
Unawaambiaje sasa? Maana bila shaka ndo hao hao.
Ndio nawaambia kwamba hawa sasa wale watakuwa kama Madenge FC, wao Mangongote FC au Mandondocha ya Mo FC.
Mabingwa wa Dodo Cup.
Hawa hapo tunawabaruta hapa pasi ndio.
Maana wanasema
Hapa hapa tunawabaruta hapa hapa tunawabaruta hapa.
kwamba kwa jinsi ambavyo wanacheza wa jamaa haiwezekani mpaka kwenye goli wanakosa, shuti hawezi kupiga. Anasema bora at least hata Madenge angekuongo huko angeshiriki nao katika michuano ya kimataifa.
Basi ingekuwa hata kama wao kila wakipiga mpira kwenye goli lazima ingie, ungekuwa hata na magoli 5,000. That is a game, ndio maana inaitwa game. Kuna kipindi lazima upige goli ingie, kuna kipindi itoke. Kwa hiyo kitoka, kwa hiyo basi kama hawajapata au golikipa wetu kwa daka. Kwa hiyo sasa sisi ndio tuna makosa au? So golikipa wetu kwamba ni mzuri kuliko wao.
Sawa, tumalize. Kesho wanacheza Simba, unasemaje wanatoka?
Yes. Wanatokaje? Kwa njia ipi? Hawezi kuchomoka.
Kweli?
Mtaona kesho hapa Vyangebe hapa wanaibika hapa hapa.
Mtu kafa 2 Malawi.
Nipigeni simu. Kwa hiyo hapa sisi kafa ngapi? Watu ambia 2 Malawi, sisi tumempiga mtu 5 hapa.
Wameshinda ugenini, wewe umecheza hapa hapa, mtu umemkodishia hapa hapa mjini.
Tumemkodisha vipi na kati anataka mwenyewe kucheza hapa? Mtu anataka mtoto kalilia wembe mwache mkate. Sisi tunamkodisha kwa for what? Kwa sababu yani ni kwamba tunawajua tunawamudu, so hata waje wengine. Hata tukacheze kwenye nchi yao.
Sawa, mashabiki wa Yanga kutoka wakawa wanasema hivi, oh Simba tunamtaka Simba, bado Simba.
Hawa Mangongote hawa asubuhi kabisa.
Ni kweli bado hamjamalizana na Simba?
Nani?
Mashabiki wa Yanga wakati wanatoka wakawa wanaimba bado Simba, bado Simba.
Ya tunataka kumkomesha zaidi na zaidi na zaidi. Tarehe 20 na ngapi sijui tunakutana nao.
Bana, shukrani sana.
Thank you very much.
Asante.